Yesu asifiwe baba wangu nabii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Baba, nimeleta sadaka ya fungu la 10 kwa ule binti yangu ule wa pili ambaye ulimuombea akapata kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa anaendelea kukushukuru na anaendelea kusonga mbele. Ameambatanisha sadaka ya fungu la 10 na shukurani baba.
Makofi.
Pia baba, nashukuru uliniombea wakati nasafiri, nilikuandikia message.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru nimeenda salama, nimerudi salama. Nakushukuru baba.
Atakayeshangilia zaidi naye anapokea.
Amen.
Barikiwe. Barikiwe. Na uzao tumbo lako limeshabarikiwa. Amen.
Karibu Bwana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe babangu nabii.
Amen.
Baba, nakushukuru Mungu wako. Kipindi cha nyuma tulipita katika mazingira magumu baba, hatukuwa na hela, hatukuwa na kazi nzuri. Kila ukitamka madhabahuni nilikuwa nawachukua yale matamko. Baba, tumepata kibali, tumeitwa Iringa kule Mafinga kwenda kufanya kazi baba.
Ndio.
Niko mahali hapa nimeleta sadaka ya safari.
Ndio.
Uendelee kutuombea baba, ili tuweze kufanikiwa na wewe sisi tuweze kukuinua baba.
Ndio. Amen. Hiyo ni sadaka ya safari.
Wapi makofi?
Sema sadaka ya kusafiri.
Sadaka ya safari.
Mungu akulinde. Gari utakayepanda, Yesu Kristo ndiye atakuwa dereva. Yesu Kristo ndiye atakayewalinda ninyi nyote. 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 Haleluya. Amen.
Baba samani, upako ulizidi sana nikawasahau watu wa ushuhuda. Hebu kimbieni mara moja, shuhuda fupi fupi, tumpumzishe baba kidogo.
Upako imezidi.
Bwana Yesu asifiwe baba yangu nabii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi niko mbele yenu nikimshukuru Mungu wa baba yangu nabii, anatenda mambo makubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Jumapili nimeingia hapa nikiwa na huzuni, nikiwa nalia tu, hata njiani nyumbani nilipofika hapa nilikuwa najikasa tu kwa ajili ya upako, lakini nilikuwa nalia. Bwana asifiwe. Hali ya Samueli ilikuwa sio nzuri, mpaka anaingia huko msituni, mpaka anampiga mke. Lakini namshukuru Mungu, ule mke akawa ni kwa ajili ya maombi ya baba, ni alivyonipigia binti simu kwamba naondoka, na Mungu wa baba yangu nabii akasuia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuondoka. Pamoja na nimefika nyumbani amempiga, lakini nikachukua ile maji nikamwambia, nikamnyunyusia, nikampa akanywa, akapata amani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pale pale na mimi nimepata amani. Namshukuru Mungu wa baba yangu nabii amefanya.
Amen.
Kweli namshukuru Mungu baba, Mungu akubariki sana.
Amen.
Lakini mambo mengine nilikuwa nataka nimwambie baba, nilikuwa naomba hata unipe watumishi wa ajili ya kwenda kuomba kwenye nyumba ya Samueli.
Amen. Tutaongea baadaye.
Baba yangu, na mimi pia umeniombea siku ya Alhamisi, ilikuwa sijiwezi miguu, mgongo, ilikuwa naamka kwa shida, lakini leo nimepona, nina nguvu kabisa kwa ajili ya huko. Na ule mtoto ambaye alikuwa amelazwa hospitalini, baba, nashukuru kwa maombi yako, ameruhusiwa, anaendelea vizuri.
Amen.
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 Ongeza makofi yako na vigelegele kwa ajili ya baba, kazi anayoifanya. Naomba kwenye eneo la ushuhuda tuishie hapo, kwa sababu baba ana mambo mengi ya kufanya, pia anataka kupumzika, pia na vikao. Karibu mtumishi.
Baba yangu nabii, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kipekee yenu kusimama hapa mbele yenu, jambo la kumtukuza Mungu. Majina yangu naitwa Fides Paulo Mchaga wa Rombo. Baba yangu nasema asante, asante, asante sana.
Amen.
Asante yangu baba. Baba, sikuamini kwamba sio kwamba ulimwombea mgonjwa baba, ulimfufua mtu aliyekufa ambao ni mdogo wangu. Alikuwa anakuja Jumanne, nikasema hacha tu nije niseme mbele ya kanisa Ili wajue baba kamfufua mdogo wangu.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya kazi ya baba anayofanya.
Baba mdogo wangu siku alikuwa kazini, aliumwa ghafla. Katika kufanya kazi akanyanyuka akaenda kukaa kwenye kiti. Alipokaa kwenye kiti akaja rafiki yake akamuita jina lake. Niki, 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 rafiki yangu nimekuja leo na njaa, kanunulie chakula. Niki kimya, na si kawaida yake. Akauliza, leo Niki mbona kanichunia, kuna nini? Mwenzake kunyanyuka akakuta Niki hayupo, macho kageuza, anatoa mapovu mdomoni. Huduma ya kwanza akachukua gari wakampeleka hospitalini. Alipofika hospitali, huduma ya kwanza wakamhudumia. Ilipofika saa 3 usiku wakamshindwa. Wakamhamishia, wakampa rufaa, akaita ambulance, wakamhamishia wapi? Muhimbili. Alipofika Muhimbili, mtu aliyekuwa amewekwa oksijeni hapumui. Ndugu zangu wakaanza kupiga kelele, wanalia, wakapiga simu Moshi, Ukonga, watu wakajaa. Niki kafa. Ilipofika saa 7 usiku kuna mdogo wangu kanipigia, dada, Niki yuko hospitali hapumui, wala oksijeni kumwekea hapumui. Nikamwambia msiogope, kama ni mpango wa Mungu hatakufa, kama si wa Mungu hataibika. Baba, nilikutumia message nikaona ujibu, nikampigia mchungaji simu saa 7 usiku. Baba, nashukuru wachungaji wako nao wazimi simu. Baba yangu walikupigia baba, uliniunganisha na mimi baba, uliomba. Baba yangu saa 10 ya usiku, kuanzia saa 7, saa 10 mtu akawekea oksijeni akapumua. Alipopumua baba, ukasema kadri hali inavyoendelea nipeni taarifa. Na mimi nikamwambia kwa ajili mimi siko naye, namba ya baba mnayo, mtamueleza. Hali ikibadilika semeni. Samani baba, naomba nimuulize dokta. Dokta, ICU kuna jaa?
Dokta, swali lako hilo. Anasema kuna jaga.
Sawa. Lakini ilipofika saa 7 hawakumuona mtu aliyetolewa ICU, wakampeleka ule wa kwetu. Walikaa pale mwanzo mwisho saa 7 mchana ndo wakampeleka ICU, akakaa ICU siku 5. Alipopata ufahamu, manake mimi sijui kuomba sana, nasema tu baba yangu anaoteta na mimi, mimi siwezi kupigana naye, apigane na Mungu. Niki kunyanyuka kujua tu niko wapi. Alipopata ufahamu, ile ile boma aliumwa mtu mwingine akafa siku ile ile, hajalala. Baba nashukuru uje tupunguzie idadi, tuko 8, tumebaki vile vile 8 baba yangu.
Wapi makofi na vigelegele?
Baba sasa hivi mgonjwa, sio mgonjwa tena, ni mzima. Kati ya Jumanne au Jumatano anakuja Arusha. Watakaye kuwepo muonaji Alhamisi watamuona, Ijumaa atakuwa ibadani, Jumamosi na Jumapili na ataenda Moshi, lakini atakuja kwanza kwa baba yangu kumwekea ulinzi.
Amen.
Maanake si hatujui kulikuwa kumepangwa nini. Akishawekewa ulinzi na baba, ndo aende Moshi akwadhihirishe kweli sijafa nipo. Baba yangu nashukuru, asante.
Amen.
Amen. Ah, huyo mgonjwa. Oh. Wachawi ni wabaya kabisa.
Tulienda kula mtu ambaye si yeye.
Mmeenda kula wapi?
Tulikuwa tunamtaka yeye. Kwani umebadilisha kibao? Wewe kwa nini umebadilisha kibao?
Hebu sema Mungu anaweza. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza. Piga kelele. Unasemaje?
Umetupa nyama nyingine kwa ajili gani? Kwa nini umebadilisha?
Kibao imegeuka.
Hakuna kugeuka.
Sema kibao imegeuka.
Lazima nitamla.
Bwana Yesu ameamua kuingia kazini. Piga